Rahul ni kijana mwenzetu, mimi ni kijana na asilimia nyingi tulioko hapa ni vijana. So ukiona kitu ambacho ni kizuri anakifanya mtu, tukaona Asmah Staples, kwa nini tusitie mkono pale ili mambo yaweze kwenda. Mwisho wa siku Rahul anaweza katoka hapa KIDEONI ikawa kubwa, KIDEONI tena ikaenda ikashika watu wengine hivyo na hivyo, au KIDEONI pia ikaanzisha au ikazalisha pia fursa nyingine. So mi niwaombeni sana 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 mwitikio wenu, lakini pia niwaombeni sana macho yenu yawe kwenye page ya Rahul KIDEONI na kwenye page za watu wote ambao tuko hapa ambazo tutakuwa tuna share mawili matatu kuhusu KIDEONI. Kubwa zaidi ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 6 hapa hapa kijiji cha Makumbusho Breakpoint tutaenda kuona hicho kideo kinasemaje, kina nini ndani yake, Rahul anatuambia nini.
Tunaifanyia hapa tulipo leo, kwa maana kwenye eneo hili ambalo linaitwa ni Breakpoint, na wengi wanafahamu hapa kama ni karibu ama ndani ya kijiji cha Makumbusho Breakpoint. So tukio tunalifanyia hapa, na habari njema ni kwamba tumetanua goli, burudani ni nyingi, na kama mnavyoona nyuma yangu kuna kideo kikubwa. KIDEONI tafsiri yake ni kideo ambacho kiko nyuma, eneo la kuweza kutazamia movie. Kitakuwa ni kubwa sana, ni LED TV. Kwa mara ya kwanza wapenzi wa filamu, baada ya misimu yetu mitano iliyopita, wanaenda kushuhudia msimu unaofuata kwa kideo kikubwa na kilicho bora hapa Breakpoint.